Bongo Trendy TV.
Tuko na Madam Dayna Nyange. Mambo vipi?
Poa poa, nambe.
Uko poa?
Yep.
You look so pretty today. Nani amehusika katika mavazi yako leo?
Thank you mwenyewe. Yeah.
Sawa. Hebu tuambie, muziki unaonajionaje? Mama amefanya project kubwa, watu wako under pressure. Wanatamani kuona international collaboration kubwa nyingine zaidi ya Davido.
Yeah, vitu vipo vingi ambavyo vinafanyika au vinakaribia kutoka, so watu tu wawe na subira, lakini vitu vinakuja, na nashukuru pia hata kwa naweza kusema nashukuru watu ambavyo wananipokea na ambavyo wanani inspire mimi kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Sawa, hivi ile support ambao wasanii wenzako walikupa back in the days katika ngoma yako na Davido, uliridhika nayo ama kuna baadhi ya watu kama wali hate hivi?
No, nilizika nayo na nawashukuru sana. Ni support kubwa sana kwangu. Yeah.
Okay, sawa. Wewe unafikiri support ni mtu kusikiliza ngoma yako msanii mwenzako ama au kukupost?
Mi nafikiri support inategemea, kila mtu ana support ndani ya uwezo wake yeye. Kuna wanao kusupport kwa namna ya kuimba nyimbo yako wakaposti kwao na wakakutumia. Mwingine anakusupport anaipost kwenye video labda, mwingine ana, yani kuna tofauti. Kikubwa tunachohitaji ni kuipata tu ile support. Haitajalisha itakuwa ni support ya namna gani, na hatutaki kumpangia mtu. Support ni inatakiwa kumgusa mtu. Utaomba support, lakini hiyo support namna utakavyoipata ni namna utakavyomgusa yule uliompa support yako.
Okay, sawa. Nilifanya interview na Master J, alisema kwamba amefanya nyimbo nzuri. Davido sio kitu kidogo kumpata, and of course mtu kama legend Master J anasifia sema alifikiri kwamba pengine wasanii bado hamna ule upendo, mna kama ile jealous fulani vya maendeleo. Why Dayna amefanya? Ikitokea unasikia story kwamba kuna msanii mwenzako labda amemind kwa sababu wewe umefanya collaboration labda na Davido and then labda zile za chini chini kusnitchiana kuna huku kwako kama msanii, kitu gani unakuwa unajifunza labda?
Mi naamini wivu upo kila sehemu. Wivu upo kwenye kila sehemu, hasa kwenye sehemu ya maendeleo. Usitegemee utafanya kitu kikubwa watu wote watafurahi. Kuna watu wanakupenda lakini hawataki uvuke zaidi ya ulipo. Lakini wanakupenda ila hawataki tu kwa sababu wakiamini labda ukivuka utabadilika, labda ukivuka utawapiku, watashindwa kukua na wewe kwa vitu, kuna vitu vingi. So unapofanya kitu wewe, nafikiri mimi sikuwa nayategemea au nayawaza mabaya. Mimi nilikuwa naangalia mazuri na nilikuwa na focus na watu ambao wananisupport na watu ambao wananikosoa kwa namna ya kunijenga. So nafikiri mtu kama Master J ni mtu mkubwa na mheshimu sana, na ni moja kati ya watu ambao wapo kwenye safari yangu ya muziki, kwa sababu wimbo wangu wa kwanza wa Mafungu wa Nyanya nilirekodi MJ Record. So kwa yeye kuona kazi yangu na kuisema kubwa na kuiongelea kwa kubwa ni kitu kizuri. Sometimes si kwamba hatujui tunafanya kitu kikubwa au kitu kizuri, lakini sometimes tunatamani kusikia watu wakisema. Yep.
Okay, sawa. Ile ngoma kutoa vile imekujengea maadui baadhi ambao labda umeona kuna watu walikuwa na kusupport kishingo upande baada ya kufanya kitu kikubwa then watu kama wamehate, ama imekujengezea respect?
Mimi binafsi si mtu wa makundi makundi, au sijawahi kuona sababu ya kunifanya mimi niwe na maadui. Kama kutakuwa kuna maadui labda siwafahamu, kwa sababu mpaka mimi unanichukia, yani inabidi uwe na sababu. Sijui unanichukia kwa lipi, kwa sababu sina time na mtu, yani sina time na life yako, sina time na nini. Mimi ni mtu fulani, I'm cool, tunaongea, tunacheka, I'm very straight. Na kukubali na kukubali, sikukubali, sikukubali. Yeah. Kwa kama sikukubali sikufuatilii. Kwa sijui kama hata na maadui.
Sawa. Wewe ni msanii mkongwe na umekuwa kusupport wasanii mbalimbali. Inakuwaje ama unachukia kiasi gani kuona wasanii wakubwa nchini kwetu kutupiana maneno? Unafikiri inashusha mziki au inapandisha mziki?
Sidhani kama kutupiana maneno, sijui nisemaje, kutupiana maneno inategemea mnatupiana maneno kwa namna gani, kwa sababu hata mtaani watu wanatupiana maneno. Kwa hiyo vitu vingine mimi sidhani inaweza kuviongelea sana, lakini wahusika wenyewe wanaofanya hivyo wanaweza kuviongelea zaidi.
Sawa, wewe umeenda Nigeria and of course kuna mabifu ya mziki. Nigeria wao kwa ulivyokaa ule muda mfupi, Story na Davido wana mabifu kama ambayo tunayo huko Bongo.
Wana?
Nasema wewe umeenda Nigeria and umefanya collaboration na Davido. Na imani kwamba umejifunza baadhi ya kitu kutoka kule kwenye industry yao. Wale wana mabifu kama mabifu ya huku Bongo Bongo.
Bifu zipi?
Yani si tu Bongo, beef sehemu zozote zipo, kwa sababu watu tunatofautiana jinsi ya kuishi na watu. Kwa hiyo unaweza kukuta maarufu, wasanii maarufu wakawa na bifu, wasanii kwa wasanii, majirani kwa majirani wakawa na bifu. Yani hamwezi kuwa kama malaika, hamwezi kukaa kama watu waliokaa kwenye ndoa wenyewe wanagombana. Mtu na mke wake wanakuwa na bifu ndani ya ndoa, ndani ya nyumba. Kwa hiyo bifu ni kitu cha kawaida, lakini ni the way ambavyo unaamua kukihandle na kudeal nacho. So yeah.
Unatamani pengine mabifu ambayo tunayo hapa Tanzania yaishe kwa peaceful.
Yaendelee.
Mabifu?
Yaendelee.
Kwa nini endelee mabifu yao?
Sasa kwa nini yaishe?
Kuwa na umoja kama ambao tunaotaka wa Nigeria.
Unafikiri ni kitu kirahisi? Mimi nafikiri kila mmoja anajielewa anachokifanya, anajielewa anachokitaka, ana watu wanaomshauri na ana akili ya kutafakari hili zuri hili baya. Kwa hiyo sisi hapa kwanza kukaa tunaomba beef, kama tunataka kuomba basi tufunge Tanzania nzima. Lakini tuwezi kukaa hapa kwenye TV kwanza kudanganya watu naomba beef ziishe, watu wafanye. Hao watu wanaofanya kila kinachotokea kwenye maisha kinatokea kwa sababu. Nimekwambia mke na mume ndani wanakaa wanapendana, wanaoana, wana watoto, lakini wana bifu, wanagombana, baadaye anaishi. Kwa hiyo kuisha kwa tatizo lolote inategemea na wale wenye matatizo yote. Kwa sababu sisi wa mbali, yani kama wewe una tatizo na wifi yangu, mimi siwezi kusema nianze kusema, yani mimi niamue, as long as mimi niwe mtu wako wa karibu, nitakushauri. Lakini wewe una akili yako timamu ya kujua unachokifanya ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo halmashauri ya kichwa chako ndio itafanya kazi yako na kujua kitu gani unatakiwa kufanya. Thank you.
Asante.
Bongo Trendy TV.